Wangu, ningetaka tuende moja kwa moja katika kitabu cha Danieli sura ya 3. I'm speaking about God of all seasons. Ni vizuri kuelewa ya kwamba Mungu habadiliki na majira. God is a God of all seasons. Maana mara nyingi watu hutumiwa na undanganyika wakati majira yao haiko sawa. When your season is not right, you can easily be deceived. When you don't understand the seasons, you can easily be deceived. I want you to understand the seasons and to understand the times. Daniel chapter number 3, nataka tuanze mstari ule wake wa 22. Daniel 3 verse 22. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ni ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu walioshika Shadrach, Meshach na Abednego. Na watu hawa watatu, Shadrach na Meshach na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakanjibu akamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea tembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake ya yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ule tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadrach, Meshach, Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje. Ndipo Shadrach, Meshach, Abednego wakatoka kule kwa ule moto, na maamiri na manaibu na mawaliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona hao watu, na kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumainia. Wakaligeuza neno la mfalme na wakajitoa miili yao wasitumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lililopasa juu ya huyo Mungu, lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego wakakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa njaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadrach, Meshach na Abednego katika wilaya ya Babeli. Amen. Their promotion comes out of the fire. I want to speak about the God of all seasons. Na ni vizuri msikilizaji wangu tuelewe ya kwamba Mungu ndiye hutengeneza seasons, Mungu ndiye hutengeneza majira. Biblia inasema in Daniel chapter 2 and verse number 21, yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru ufalme na kuwakamilisha wafalme. Biblia inasema ni Mungu hubadilisha majira, ni Mungu huweka time, ni Mungu huweka seasons. Maana alisema in Genesis chapter 8 and verse number 22, as long as the earth endures, seed times and harvest times shall never cease. Summer and winter will never cease. Kwa sababu there is a season, seasons will never stop. Ni vizuri tuelewe ya kwamba majira haitawahi fika mwisho. Majira uja ikienda, majira uja ikienda. It is good to understand the seasons. Kama vile mkulima ungoja mvua ndiyo hiyo, anajua mvua inakuja, anapanda vitu zake, anajua sasa ni wakati wa kulimia because this is the season. Majira ya kulimia ndiyo haya, majira ya kuvuna ndiyo haya. Wakulima huelewa season. Ni vizuri kujua ya kwamba hata miti huelewa seasons. Kuna miti ambayo kadhaa utakuta ya kwamba wakati kiangazi inaenda Kuja na watu wa zamani walikuwa wanaona ile miti ikianza kumwaga matawi, wanaanza kusema kunaenda kuwa na kiangazi, kwa sababu ile miti hupunguza matawi yake, kwa sababu inajua kunaenda kuwa na kiangazi na chakula haitatosha, maji haitatosha. We need to understand the season, brothers and sisters. Kama miti inaelewa seasons. In fact, mwandishi wa Proverbs anasema ya kwamba tuende kwa ants, tuende kwa wale wadudu wandogo wandogo, kwa sababu wanajua winter and summer, wanajua winter is coming. Wanaanza kukusanya chakula wakiweka kwa mapango yao, kwa sababu wanajua kuna majira inakuja ambayo haitakuwa rahisi kwetu. Mvua itanyesha kubwa, hatutaweza kutoka nje kwenda kutafuta chakula. Kwa hivyo wanatafuta chakula wakificha, kwa sababu wakati wa mvua hawatatokea. Hawa ambao us wanadamu, sisi ambao tunamjua Mungu, do we understand the seasons? Do we understand the times? Do we understand the seasons? Maana seasons must come. Nataka uelewe msikilizaji wangu, katika maisha yako kuna majira itakuja. Mengine itakuja ni majira ya jua na mengine ni majira ambayo ni ya mvua. Ndio maana Yesu alisema mtu mwerevu ni yule ambaye amejenga nyumba yake juu ya mawe, kwa sababu mvua itakapokuja. Na upenda kuambia watu, Yesu hakusema kama mvua itakuja, alisema mvua itakapokuja, kumaanisha ya kwamba siku moja nyumba itapigwa na mvua, siku moja kutanyesha. Iwe ni nyumba ya biashara, iwe ni familia, iwe ni nini, chochote unachofanya, my sister, my brother, one day mvua itakuja. Yesu akasema mtu aliye na hekima ni yule ambaye amejenga juu ya mwamba. Wakati alikuwa anajenga kulikuwa ni wakati wa kiangazi, maana ndio mwingine pia aliweza kujenga juu ya mchanga. Yule aliyejenga juu ya mawe, watu wanamuuliza, what are you doing? Nani alikuambia kutanyesha? Kwa nini utumie hii gharama yote kupandisha mawe juu ya mawe ingine? Anawaambia, ninajua, I know a season is coming. That's what I want to speak to you today, my brother, my sister, ya kwamba majira itabadilika, lakini Mungu abadilishwi na majira. Our seasons will change, but God does not change with any season. Maandiko inasema ya kwamba Shadrach, Meshach, Abednego wamechukuliwa mateka, wamepelekwa Babylon. Maana wakati Nebukadneza alishuka kuchukua watu, watu hawa sio dhambi walikuwa wametenda. Shadrach, Meshach, Abednego walikuwa wanatumainia Mungu wao. Shadrach, Meshach, Abednego walikuwa wamezaliwa katika familia zilizomjua Mungu za Israeli. Waliishi wakiwa wanatumainia Mungu katika ujana wao. Lakini wakati Nebukadneza alikuja, hata wale waliomjua Mungu, hata wale ambao waliishi kwa hekalu, hata vikombe zile ambazo zilikuwa zinakunywea kwenye hekalu zote, na watu walichukuliwa mateka. Nataka kusema namna gani? Hata ukiwa umeokoka, majira inaweza kubadilika. Tuache hii story ya kwamba as long as you are saved haustahili kupitia mambo mazito. Sijaona hiyo kwa Biblia. As long as you are saved mambo yote itakuwa sawa. Nisikie, hata Yesu alipitia mambo mazito, Paulo alipitia mambo mazito. Seasons will change. Na hii ndio nakumbuka msikilizaji wa asubuhi akisema jihadharini na manabii wa uongo, kwa sababu wana time. Wakati majira yako haiko sawa, that is when they come. Wakati wanajua ya kwamba mambo yako haiko sawa, biashara yako haiko sawa, wanaanza kukuambia, oh, unajua nani anakuroga? Ni huyo jirani yako wako hapo nyuma. Nisikilize msikilizaji wangu, majira ubadilika, iwe umeokoka haujaokoka, majira ubadilika. Seasons will change. Tofauti yetu tunaomjua Mungu inakujia vile ambavyo tutakavyofanya wakati majira imebadilika.
What do you do when seasons have changed? Watu ambao hawamjui Mungu, majira yao ikibadilika, wengine wanajiweka kamba, wengine wanakunywa dawa. Tunasikia wengine wametupa watoto, wengine wameacha familia zao kwa sababu majira imebadilika. Mzee anafikiria hawa ndio shinda, anawaacha, anaenda kuanza mboma ingine. Nisikie mzee, kubadilisha mboma sio solution. Majira ubadilika na majira itabadilika, but we are serving a God ambaye yeye habadilishwi na majira. Wakati mmoja Joseph aliota ndoto, akawa yuko juu, ameona ndugu zake wakiinama mbele zake, jua na mwezi na nyota wanainama mbele zake. Alikuwa juu, anaenda mpaka kwa ndugu zake, anawaambia nimeota, nimeota ndoto mkiniinamia. Wakamwambia Joseph, sisi unataka kutuambia namna gani? Yani sisi tutainama mbele zako? Wakasema to hell with your dreams. Yule Joseph siku moja yuko juu akipeana habari ya ndoto zake, baadaye wanamweka kwa shimo. Yule Joseph ambaye aliona ndugu zake na baba yake na mama yake wakiinama mbele zake, anajipata yuko gerezani. The same same Joseph ambaye aliona ya kwamba jua na mwezi zikimuinamia, anajipata ya kwamba anakaa katikati ya wafungwa. What am I saying? That the seasons will change. Majira inaweza kubadilika ndugu yangu, majira inaweza kubadilika. We are in a season ambayo watu hawakuwa wanatarajia. Nani angelifikiria ya kwamba kuna kampuni zinaweza kufuta watu 0.5% ya wafanyikazi waende nyumbani? Nani angefikiria ya kwamba inawezekana tujikute mahali ambapo tuko saa hii, wengine hawaja recover, kampuni zingine hazija recover, serikali yenyewe haija recover. It's a season, kwa sababu majira huenda ikabadilika. Majira inaweza kubadilika my brother, ya kwamba mahali ulipo leo ujikute hauko. What do you do? Ni kwa sababu hii maandiko ikasema, looking unto Jesus, the author and the finisher of my faith. Oh my God, kwa sababu majira inaweza kubadilika. Asiye na wakutazama atakata tamaa, asiye na wakuangalia atajiuzuru, asiye na wakuangalia atalaumu watu, asiye na wakuangalia atalaumu wazazi wake. Lakini sisi tunaomjua Mungu tunajua ya kwamba Mungu abadilishwi na majira. Daudi siku moja anacheza tarumbeta, anawekwa kwa nyumba ya mfalme Saul. Kumbe majira inaweza kubadilika, na yule Daudi ambaye yuko State House ajipate kwenye pango la Adullam ambalo hafuatwi hata na mke wake. Biblia inasema alifuatwa na watu 400 ambao hawakuwa na chochote, wamejawa na madeni, wamejawa na hasira, they are depressed. Hawa ndio watu wanafuata David kwa sababu inawezekana majira ikabadilika, inawezekana that the seasons can change. And I want you to know today ya kwamba tunaomjua Mungu tunapita mambo haya tukisema this is just but a season. Hii ndio ujumbe kwa watu wanaomjua Mungu siku ya leo, ya kwamba this is just but a season. Nataka useme nami, I don't care what you are passing through. Sijui unapitia mambo mazito namna gani, ninachojua ni kwamba tunaye Jehova. Maandiko inasema the race is not to the swift, the battle is not to the strong, nor bread to the wise, but the times and the seasons will happen to every man. Kuna wakati wa kubadilika kwa majira. I want you to say me, this is just but a season. Unaweza kuwa unapitia hali ngumu, lakini Mungu amenituma nikuambia ya kwamba this is just but a season. Shadrach, Meshach, Abednego wanajipata Babylon, watu ambao wamemtumikia Mungu katika ujana wao, wamejiweka katika utakatifu kwa ujana wao, lakini wanajipata Babylon. Maandiko inasema ya kwamba mfalme wa Babylon alisema aitwe vijana ambao wana hekima, wafundishwe lugha ya Kibabiloni, wafundishwe mambo ya Kibabiloni, majina yao yakabadilishwa.
Majina ya Kiebrania yakabadilishwa, wakaitanishwa na miungu ya Babiloni, wakapewa majina tofauti. Shadrach, Meshach, Abednego pamoja na Danieli wakapewa majina ya Kibabiloni. But I want you to know ya kwamba walibadilisha majina yao, lakini hawakubadilisha Mungu wao. Walibadilisha masomo yao, lakini hawakubadilisha Mungu wao. Ndio maana nimekuja nikuambia asubuhi ya leo, wanaweza kubadilisha kazi yako, lakini hawawezi kubadilisha Mungu wako. Wanaweza kubadilisha cheo chako, lakini hawawezi kubadilisha Mungu wako. Wanaweza kubadilisha nyumba unayokaa na upewe notice ya kuhama, lakini hawawezi kubadilisha Mungu wako. In the mighty name of the Lord. This is just but a season. Hata kama umepewa notice ya kuhama, sema this is just but a season. Hata kama unapitia mambo mazito, sema this is just but a season. Sitakufia hapa. This is just but a season. Maandiko inasema hawa watu walibadilishiwa kila kitu, lakini wakabaki na Mungu wao, ambaye majira haibadilishi Mungu. Season zetu zinaweza kubadilika, but God is a God of all seasons. I love my God kwa sababu nikiwa chini, he remains to be God. Ndio maana Mika 7 mstari wa 8, mnabii wa Mungu Mika akasema, usinichekelee e adui yangu, ingawaje nimeketi kwenye giza, Jehova hatakuwa ndiye nuru yangu. Naweza kuwa chini leo, lakini this is just but a season. Naweza kuwa kwa giza leo, but this is just but a season. Naweza kuwa mchungaji wa kanisa ndogo leo. I want you to know this is just but a season. Hii ni majira tu, kuna majira inabadilika. Na nasikia siku ya leo, kuna mtu majira inabadilika, kuna mtu a season is changing. Mtu aliyekaa pale kwa miaka 38 akiwa amepooza. In John chapter number 5, maandiko inasema alikaa akakaa akakaa vema ni 38 years yuko pale, but a season came. The only King James says when the season zilikuwa zinakuja za kutibuliwa kwa maji, lakini huyu mtu hakuwa na uwezo wa kuruka kwa maji. But I praise my God ya kwamba hata mtu asiyeweza kujirusha kwa maji, pia majira yake ya kupona ilikuja. Natangaza siku ya leo, somebody's season is changing. I don't know what you are passing through, my brother, my sister, but you can say this is just but a season. I'm getting out of it. Hii season ya kukopa kopa, I'm getting out of it. Hii season ya kuonewa, I'm getting out of it. This is the month of the Lord. This is the month of number 7. It is the month of the Lord. Amini Mungu nami siku ya leo. This is just but a season. Maandiko inasema hawalibadilishiwa majina, Mungu wao hakubadilika. Biblia inasema siku moja watu wakaamua, wakatafuta njia ya kumaliza Shadrach, Meshach and Abednego, maana waliona watu hawa uhusiano wao na Mungu wao haubadilishwi na majira. I want you to hear me, my brother, my sister. Your relationship with God is not independent on the season that you are going through. Kuna watu ambao upendo wao kwa Mungu ubadilishwa na majira. Ni wazuri sana kwa Mungu, ni waombaji sana wakati wako na pesa, ni waombezi sana wakati wako na mambo mazuri kwa nyumba zao. Listen to me, your relationship with God is not to be determined by the season. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba zamani tukiwa Sunday school, na tulifunzwa wimbo wa kusema ya kwamba Mungu sio ngambuta, yani Mungu sio ngambuta za kuvaliwa wakati wa mvua na wakati wa kiangazi zinawekwa chini ya kitanda. Nisikie msikilizaji wangu ya kwamba Mungu si wa kutumikiwa kulingana na majira.
Mungu ni wa kutumikiwa majira yote. Ndio maana Paulo alimwambia Timotheo, serve God in season and out of season. Alikuwa anajua ya kwamba Timothy, kuna wakati watu watakupigia makofi, kuna wakati Pastor Timothy utahubiri watu wasimame waseme haleluya. Kuna wakati Pastor Timothy utahubiri watu waseme leo ulisikia sauti ya Jehova. Kuna wakati Pastor Timothy, maana wakati Paulo anaandikia Timotheo mambo haya, amemtuma kwa kanisa la Waefeso kusimamia kanisa, anamwambia Pastor Timothy, kuna wakati utahubiri watu waende kwa nyumba zao, wakuje na vitu zao wakupatie mtumishi wa Mungu. Lakini Timothy, jua kuna wakati ambao pia utahubiri na watu wakupige mawe. Kuna wakati Timothy, Pastor Timothy, kuna wakati utahubiri watu waseme haukuomba vizuri. Kuna wakati Pastor Timothy utahubiri watu waseme unatufukuza kanisani. Kuna wakati Pastor Timothy utahubiri watu waseme leo ulikuja kutusomea. Kuna wakati Pastor Timothy utahubiri watu waseme tunahama hii kanisa. In season and out of season. Akamwambia Pastor Timothy, preach the gospel, correct, rebuke in season and out of season, kwa sababu majira itabadilika. Shadrach, Meshach, Abednego, majira ikabadilika, lakini uhusiano wao na Mungu haukubadilika. Na mtu ambaye anazungumzia siku ya leo ya kwamba majira inaweza badilika, lakini mbona uhusiano wako na Mungu unabadilika? Because of a season that you are going through. Mbona leo umeamka unasema siendi kanisani kwa sababu kwangu hakujalalwa vizuri? Mbona leo unaamka unasema siendi kutumikia Mungu kwa sababu mimi sijakula usiku? Nisikie nikwambie, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali ataishi kwa neno litokalo kwa kinywa cha Jehova. Our seasons will change, but our seasons are not meant to determine our relationship with God. Ndio maana Ayubu hata wakati vitu zote zimeisha, andiko inasema in Job chapter number 1 and verse number 22, akasema nilikuja nikiwa uchi, nitaondoka nikiwa uchi. Akasema jina la Mungu litukuzwe. Na Biblia inasema mstari wa 22, hata katika mambo yote ambayo Ayubu alipitia hakumkosoa Mungu wala hakudharau Mungu, hakutenda dhambi katika mambo yake mazito. Mbona wewe unatenda dhambi katika wakati wako mzito? Nauliza pastor, natenda dhambi gani? Maandiko inasema ya kwamba when the children of Israel walikuwa katika jangwa, walimwambia Mungu, can you prepare a table before us? I believe this is Psalm 78. Wakamuuliza, inawezekana Mungu ukaandaa meza mbele yetu? Inawezekana tukapata nyama? Na maandiko inasema ya kwamba to God that was blasphemy. To God hiyo ilikuwa ni kukufuru, kuuliza Mungu kama anaweza, kuuliza Mungu kama inawezekana Mungu ukanifanyie. Mungu akasema that is blasphemy. How many times have you blasphemed this week? Tangu ukose mshahara umeblaspheme mara ngapi? Ni mara ngapi umeuliza Mungu, Mungu, kwa nini uliniacha? Kama Mungu angekuacha leo haungekuwa hai. Yesu alisema ya kwamba nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Watu ambao anaambia nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari ni akina Petero, ambao after a few weeks wanaenda kuwekwa jela. Lakini Yesu anasema niko pamoja na nyinyi. Wale watu wanazungumzia ni akina Paul ambao baada ya miaka mitatu minne wanaenda kupigwa mawe Listra mpaka wakufe, lakini Yesu anasema bado niko pamoja na wewe. Ni watu wangapi unanisikia siku ya leo? Unaweza kusikia Mungu ukiwa jela akikuambia niko pamoja na wewe. Wengi wakiwekwa katika ile hali, hautasikia sauti ya Mungu. Utaishi kulia, utalia usiku mzima, utaomboleza, utasema Mungu uliniachilia mimi, wacha nikufe. Nisikie nikuambie, watu ambao Yesu anaambia nitakuwa pamoja nanyi ni watu ambao kesho after a few weeks wanaenda kupelekwa mbele ya Sanhedrin, wanaenda kutandikwa viboko, wanaenda kurushwa gerezani, wanaenda kuona jamii zao, nyumba zao. Ukisoma kitabu Cha Waebrania 11 utaona vile ambavyo wengi nyumba zao zilichomwa, mali yao ikatwaliwa, wakanyang'anywa vitu zao, lakini bado Yesu alikuwa amewaambia namna gani? Nitakuwa pamoja na nyinyi. How many people can believe that in that situation you are in today, that God is there with you? Can you feel him? Unaweza kumsikia Mungu? Maana kuna watu ambao usikia Mungu kwa nyumba zao wakati tu mambo ni mazuri, wataomba, wataimbia worship, hata kama hawajui kuimba, hata kama hakuna instruments kwa nyumba, watachukua kijiko na kasufuria, waseme hii ndio ndarama, waanze kusifu Mungu kwa nyumba zao, kwa sababu mambo ni sawa, mambo iko nywee, chakula iko hapa, mzee ako sawa, mama ako sawa, watoto wako sawa. Lakini majira ikibadilika, tunakuona wapi ndanda? Majira ikibadilika unakunja uso, majira ikibadilika unataka kila mtu ajue, hata nilikuwa nimefunga wiki 3 nikiomba sababu ya nyumba yangu. Nisikie msikilizaji, nikuambie, Yesu alisema hata ukifunga paka uso wako mafuta vizuri na utokee, watu wasijue hata ulikuwa unafunga. Lakini ni watu wangapi siku ya leo ukipita mambo mazito, kila mmoja kwa plot atajua. Unaingia unagombana, unagombeza kila mmoja kwa plot, unataka kila mmoja ajue shinda zako. Mimi hamuelewi. Hata ukienda kwa mchungaji, badala umwambie pastor, nimekuja unisaidie maombi, maneno yako inaanza, pastor unielewi, pastor nakuelezea unisikii, kwa sababu majira imebadilika. Badala ya kuthank God, you begin by complaining. Pastor, you don't understand. Wewe ni vile kwako ni kuzuri, huwezi kunielewa na kuambia unisikii. Mimi sioni mchungaji tauni hii, sioni hata mtu anaweza kunielewa. Nisikie nikuambie, seasons change and seasons will change. Kile unastahili kusema ni kwamba this is just but a season. This is just but a season. Ninachopitia leo is just but a season. Maandiko inasema ya kwamba watu hawa wakaambiwa msia lazima na ni lazima mtaabudu Mungu ambaye Nebukadneza ameinua. Ametengeneza mnara mrefu, akasema kila moja lazima ataabudu Mungu huyu ambaye nimetengeneza. Kumbuka in Daniel chapter 2, Danieli alikuwa ametafsiria Nebukadneza ndoto, akamwambia juu ya yule mtu aliyekuwa na kichwa cha dhahabu na miguu ya shaba na kadhalika. Kwa hivyo akamwambia, wewe Nebukadneza, wewe ndiyo hiyo kichwa ya dhahabu. Nebukadneza aliposikia mimi ndiyo kichwa ya dhahabu, alienda akatengeneza sanamu ya dhahabu na akasema kila mtu aiabudu. Kila mtu aiabudu, kila mtu aiabudu. Jamaa wako hapa wametoka Israeli, Shadrach, Meshach, Abednego, wakasema ya kwamba sisi tutasimamia Mungu wa Israeli. Mlitunyang'anya majina yetu, mlitunyang'anya masomo yetu ya Kiebrania, lakini hamtatunyang'anya Mungu wetu. Kuna mtu siku ya leo lazima ufanye uamuzi ya kwamba wanaweza kuwa wamekunyang'anya vitu zako, lakini hawatakunyang'anya Mungu wako. Nitakuonyesha kile Mungu atafanya saa hii. Maandiko inasema ya kwamba walifanya mambo yote, lakini hawakumtoa Mungu katika mioyo ya Shadrach, Meshach, Abednego. Nasema ya kwamba wanaweza kuchukua vitu, maisha yako inaweza kubadilika, lakini hawezi kutoa Mungu ndani yetu. Hawatatoa Mungu ndani yako. If you stand for God in your difficult times, God will stand for you. Nasema ya kwamba ukisimamia Mungu wakati majira haiko sawa, Mungu atasimama na wewe, atakutengenezea majira. Maandiko inasema jamaa hawa wakachukuliwa sababu wamekataa kuinamia Mungu wa Nebukadneza, wakaambiwa tumewapea last chance. Sijui nani amepewa last chance. Sijui nani amepewa last opportunity. Sijui nani ameambiwa leo ndio siku yako ya mwisho ya kwenda kanisa. Sijui nani amepewa last chance. Sijui nani amepewa last chance ya kuambiwa mwezi huu ndio wako wa mwisho wa kuishi. Wakaambiwa this is the last chance ya kwamba msipoinama sasa, mukisikia tarumbeta, musikie mziki, lazima muiname, muabudu Mungu ambaye Nebukadneza Ameinua. Kuna mziki leo unachezwa, nasikia mtu akichezewa mziki ya kwamba lazima uiname. Nasikia mwanadada anachezewa mziki ya kwamba usipokubali kutakuwa hii na hii, usipokubaliana na mimi hata nitakuacha. Ni mziki unachezwa. Kuna mtu anachezewa mziki mahali ya kwamba usiposhirikiana na sisi tutahakikisha umefutwa kazi. Ni mziki umechezwa. Kuna mtu anachezewa mziki leo, najua unanisikia. Kuna mtu anasikia tarumbeta ya kwamba usipokubaliana na sisi utajua, utatutambua, tutakuhamisha, tutakuondoa kwa ploti hii. Usiposikia ile tunasema, usipofanya yale tunafanya, tutahakikisha landlord amekufukuza hapa. Ni mziki unachezwa. Shadrach, Meshach, Abednego walichezewa mziki kama huo, wakatishwa, wakaambiwa usipoinama, nyinyi mtaona moto leo. Wakasema this is just but a season. Wakaambia Nebukadneza, kuhusu Mungu hatutajadili, kuhusu wokovu hatutajadiliana na wewe Nebukadneza, kuhusu uhusiano wetu na Jehova, oh my God, hatutajadiliana na wewe. Nasema natafuta watu ambao watasema ikifika ni wokovu hatuna majadiliano, ikifika ni kumwogopa Jehova hatutajadiliana. Natafuta wasichana na vijana, wanaume, wanawake watakaosema ikifika ni utakatifu hatutajadiliana, ikifika ni kusimamia Jehova hatuna mjadala hapa, hakuna kitu ya kujadiliana na wewe Nebukadneza. Wakamwambia Nebukadneza, ikifika ni kitu kinagusa Mungu wangu, there is no debate about it. Kama ni kuwekwa kwa huu moto tuko tayari. Haleluya. Kama ni kuachana niko tayari, kama ni kufukuzwa kwa hii ploti niko tayari. Ikifika ni kujadili Mungu hatuna majadiliano. Wakamwambia Nebukadneza, as pertains our God, we have no debate about it. We are not here to debate about our God. Wakamwambia Nebukadneza, ukiturusha kwenye huo moto, Mungu tunayemwabudu atatutoa ndani ya hiyo moto. Mungu tunayemtumikia hakuna uwezo wa kututoa kwenye hiyo moto. Halafu wakaendelea statement ya pili ambayo nataka kuzungumzia. Wakamwambia Nebukadneza, sikia, hata asipotutoa, hata Mungu akiamua ya kwamba hatutoi kwenye hiyo moto, ni vizuri ujue Nebukadneza, kulingana na sisi kufa ni heri kuliko kuinamia sanamu. My God, afadhali Nebukadneza ujue kulingana na sisi it is better to die. Mungu hakiamua ya kwamba hatuokoi leo, kwetu tunaamua ni heri kufa kuliko kuinamia sanamu. Maandiko inasema wakachukuliwa, wakarushwa ndani ya tanuru ya moto. Kumbe ukisimamia Jehova, Mungu atasimama na wewe. Kumbe ukisema kama Mungu nitakufa juu yako, let me die, I tell you, God will stand for you. Ndio maana Yesu alisema walio tayari kupoteza maisha yao watayapata, walio tayari kufa wataishi, walio tayari kubeba msalaba wa kifo wakifa, hao ndio wataishi milele na milele. If you stand for God, God will stand for you. Ndio maana nataka uelewe ya kwamba ulichopitia leo, that is just but a season. Nataka uandike mahali na useme this is just but a season, kwa sababu siku zinakuja ambazo utapeana ushuhuda wa yale ulikuwa unapitia leo. This is just but a season. Daudi anasema ya kwamba in Psalms 119, Psalms 119, before I close because of time, Psalms 119 verse 67, Daudi anasema before I was afflicted, before I was afflicted, nilikuwa mlegevu mlegevu, but after the affliction nilipata kumjua Mungu vizuri. Yani Kuna wakati unafika utashukuru Mungu kwa mateso uliyoyapitia. My Father, Daudi anafika mahali anaanza kusema, thank you Lord for the afflictions I went through. Thank you Lord kwa siku zile nilikuwa sina chochote na marafiki wakaniacha. Thank you God kwa wakati ambao nilikuwa chini watu wakanidharau. Thank you Lord kwa wakati ambao nilikuwa sina vitu watu wakaniita bure. Kumbe kuna siku itafika niseme thank you Lord kwa wakati sikuwa na kanisa kubwa watu wakaniita mchungaji wa mashambani. Thank you Lord. Kumbe kuna siku itafika ushukuru Mungu because of the afflictions, because of the season that you went through, kwa sababu katika hiyo season ndio unapata kumuona Mungu life. Mara nyingi, siku moja niliambia watu kanisani, ni vizuri hiyo nduka umezoea kukopa chumvi, ni vizuri hiyo nduka umezoea kukopa sukari, ni vizuri siku moja uende na mwenye nduka amekuambia umenizoea, leo sikupatii. Utoke hapo ukisema, my Father, my Father who dwells in heaven, oh, sugarcane in heaven belong to you and on earth. Bwana nipatie sukari. When God provides for you, hutaishi kusema heri hivyo sikukopa, kama ningekopa ningekuwa na deni. Yani there is a day that is coming ambayo utashukuru Mungu ya kwamba kuna mtu alikutukana, ya kwamba kuna siku Mungu alikudharau, mtu alikuita mtu wa bure. There is a day that is coming. Daudi anasema, before I was afflicted I went astray. Before I was afflicted I missed the way. But after the affliction I have a reason to thank God. Sikia msikilizaji wangu, ni vizuri kuelewa seasons. And I want to end by saying this is just but a season. I will continue in the church because I want to speak about the season of Hannah and Peninnah. There are people who don't understand the seasons. Farao hakuelewa seasons, ndio maana aliendelea kushikilia wana wa Israeli hata wakati majira yao ya kuondoka imefika, bado anaendelea kukaa na wao, hata wakiondoka anawafuata. Aelewi ya kwamba season imebadilika. Kuna mtu ambaye you must understand when your season is changing. Mungu akibadilisha majira yako, you have no apologies. I tell people, don't apologize for the blessing of God. Majira ikibadilika, songa na majira ya Jehova. Mungu akiamua hakuhamisha hiyo ploti, akupeleka kwa nyumba yako, go without apologies. Mungu akiamua kukubariki na gari yako, wacha kuomba msamaha. Oh, I'm sorry, siku hizi hatutaonana nikitembea miguu. No, seasons change. Majira hubadilika. And I'm praying for somebody today as I close. May God change your season. Kuna mtu ambaye Mungu aliniambia ya kwamba anabadilisha majira yako leo. Umekuwa mwaminifu wakati mgumu, umekuwa mwaminifu ndani ya moto, umekuwa mwaminifu wakati mzito. Nebukadneza aliposema hawa watu watolewe, Biblia inasema hawakuwa na harufu ya moshi, nywele zao hazikuchomeka, nguo zao hazikuchomeka. Na baada ya moto, the promotion came. The Bible says Shadrach, Meshach, Abednego were promoted. I speak your promotion today because of the season that you are going through. I come to guarantee you that after that difficult season, your promotion is coming. Job went through it all, but a promotion came. Na mwisho akamalizia akisema, nimeishi kusikia habari za Mungu, sasa nimemuona. I pray that as your season, whatever you are going through, know that it's just but a season. That's the first message. This is just but a season. My sister, that is just but a season. When the season is over, promotion is coming. Number two, kuna watu ambao katika season zao wamekuwa wamemsimamia Mungu. Umesimama na Jehova in very difficult situations. Then today is the day of your promotion. Bow down your hand wherever you are in Jesus' name. Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni Mungu unaweza. Wewe ni Mungu unatenda miujiza na maajabu. Wewe ni Mungu ambaye ni wa majira yote.
Our seasons may change, but God, you can never change. Our seasons may change, but you remain to be the same yesterday, today, and forever. Our seasons may change, but you remain to be Jehovah Jireh. You remain to be God. Hata wakati ambao mambo ni mazito, unasema hautatuacha. Umesema ya kwamba utakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. I praise your name na kushukuru Mungu kwa sababu ya msikilizaji wangu ambaye anapitia in a difficult season. My God, you that was with Shadrach, Meshach, Abednego, may you strengthen my listeners, oh God. May you give them grace to overcome this season, Jehovah. May you give them grace to go through this season in the mighty name of the Lord, kwa sababu ninajua baada ya season iliyo ngumu, a promotion is coming up. I also want to thank you, Lord, kwa sababu ya msikilizaji aliyepitia hali ngumu, amepitia kipindi chake, amekimbia mbio yake, and I speak the day of promotion today in the mighty name of the Lord. Mtu aliyedharauliwa na kuchekwa, mtu aliyedhihakiwa, mtu ambaye watu wameangalia wakamuuliza, kwani Mungu wako yuko wapi? May that promotion come forth in the mighty name of the Lord. Na wewe ambaye haujaokoka, sema nami: Bwana Yesu, niko mbele zako, nisamee dhambi zangu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo naamua kuokoka na kukufuata hata Yesu utakaporudi tena. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. That is just but a season in Jesus name.